Mara baada ya mchezo kutamatika Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa pale Kigoma, na Simba Sports Club ikitolewa katika michuano ya CRDB Bank Cup na wametolewa katika mikwaju ya penalti mara baada ya dakika 90 kutamatika, Simba Sports Club ikitoa sare ya 1-1 ndani ya dakika 90 na mikwaju ya penalti ilipigwa ikiwa Mashujaa Football Club ikaitolea mbali Simba Sports Club katika michuano hiyo kwa kupiga penalti sita na kupatia zote, lakini pia Simba Sports Club ikiwa na penalti tano ambazo zilizama wavuni. Na this time around hao ni wachezaji wa Simba Sports Club ambao wapo njiani kuelekea Dar es Salaam, lakini ni hali ambayo si ya kawaida hata kidogo. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mashabiki wa Simba Sports Club wamehudhika na of course wana furaha hapa, wanachukua nafasi hiyo kuwazomea, wanawazomea vikali kweli kweli wachezaji hao wa Simba. Yani of course ni hali ya kustajabisha, ni hali ambayo sio nzuri kwa namna moja ama nyingine. Performance ya Simba imekuwa chini sana katika michuano hii ya ligi, lakini pia michuano ya kimataifa katika misimu hii minne ambayo imeshiriki, na this time around tunaona performance ambayo ameionyesha dhidi ya Mashujaa FM imekuwa ni moja kati ya performance mbovu kuwahi kutokea ndani ya timu hiyo, na wachezaji bila hata aibu, wachezaji bila hata aibu hata kidogo wanapita hapa katika uwanja wa ndege huu wa Kigoma kuelekea nyumbani, kuelekea jijini Dar es Salaam. Lakini of course shauku na hasira kwa mashabiki zimekuwa kubwa sana na maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club yapaswa waachane nao katika dirisha hili la usajili, na moja kati ya mchezaji ambaye anapigiwa chapuo ya kuachwa katika kikosi cha Simba basi ni Saido Ntibazonkiza Fred Michael, lakini pia wachezaji wengine wengi ambao wamesajiliwa. Inaonekana hali ni tete kwelikweli. Simba tena haipo katika michuano hii ya FA Cup, na hii ni mara baada ya matokeo mabovu kupata pale Kigoma, wakipigwa mabunduki sita na yote yakizama wavuni, na of course ni mikwaju ya penalty, changamoto za mikwaju ya penalty ambayo ndizo ambazo zimeamua nani kuweza kuutinga katika hatua inayofuata. So far so bad ni kwamba hawa ni wachezaji wa Simba Sports Club wanakatiza katika uwanja huu, lakini wapo wanaelekea of course ni Dar es Salaam katika kujiandaa na michezo mingine ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ahmed Ally ambaye ni afisa baada ya mawasiliano wa Simba Sports Club alizungumza pia juu ya uwezo mkubwa walionao wachezaji ambao wamewasajili kwamba ni wachezaji wenye uwezo mkubwa na so far so good. Maneno ambayo hayajaendana na uhalisia hata kidogo. Pengine ni chadish ambayo wanaifanya viongozi wa Simba kuwadanganya mashabiki wao ya kwamba wana kikosi bora uhalisia na.